Ndani ya swala huko. Wa dhunubun kabira, na madhambi makubwa wanayo. Fawaizzati wa jalali, Mwenyezi Mungu anamwambia Jibril, na apa kwa nguvu zangu na utukufu wangu kwamba inna salatahum ahabbu ilayya min salatik, kuwa swala yao hao inapendeza sana kwangu kuliko swala yako. Swala ya Jibrilu ya miaka 40,000 lakini inashindwa na swala ya nani? Ya umati Muhammad rakaa mbili, lakini rakaa mbili zenyewe nasahau zimo umo umo, mafikira mengi yamo umo umo, mapungufu mengi yamo humo, kila kitu. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema inna salatahum ahabbu ilayya min salati. Kwa nini? Akamtajia na sababu ya kuwa swala yao wao inapendeza sana. Lianna salatahum biamri, swala zao wale wanaswali kwa amri yangu, mimi ndio nimewaamrisha. Wa anta sallaita bighairi amri, lakini wewe uliswali sio kwa amri yangu, sio uliswali tu kunishukuru, nilikwambia uswali. Qala Jibrail, Jibraila atasema ya Rab, ma a'taitahum fi muqabalati ibadati, utawapa nini? Ma a'taitahum, utawapa nini? Fi muqabalati ibadatihim, kwa kulinganisha na ibada zao. Ibada zao ndio hizo, utawapa nini? Faqala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu Ta'ala anasema, atasema a'taituhum jannatal ma'wa, nitawapatia wao jannatul ma'wa, pepo ya mapumziko hiyo. Wakifika hapo wenyewe wanatulizana. Fasta'adhana min Allahi ta'ala an yaraha, akaomba ruhusa kwa Mwenyezi Mungu akaione hiyo jannatul ma'wa. Naomba nikaione ya Rabb, kwamba huo umati utaenda kukaa kwenye pepo hiyo, mimi sijaiona, naomba nikaione. Faadhina Allahu ta'ala lah, Mwenyezi Mungu akamruhusu Jibril aende akaione pepo hiyo. Faata Jibrailu wa fataha jamia ajnihatahu, Jibrilu akaenda akafungua mbawa zake zote. Unakumbuka kule nyuma tulisema na mbawa ngapi kapewa? 600. Akazifungua zote 600. Tulisema ubawa mmoja unafunika mashariki mpaka magharibi. Haya 600 zinaenea humu duniani, 600 hazienei hapa, lakini huko zinaenea. Akafungua mbawa zake 600. Thumma tara, kisha akaanza kuruka. Fakullama fataha janahain, kila anapozifungua mbawa mbili, qataa masirata 3000 sana, basi huyakata masafa ya miaka 30,000, 3000 sana, miaka 3,000, miaka 3,000. Yani ile kwa kukunjua mara moja tu, yani ile akikunjua hivi akirudisha hivi, mwendo anaokwenda ni mwendo wa miaka ngapi? 3,000 spidi. Wa kullama bamma, na kila anaporudisha zile mbawa chini, qataa mithla dhalika, naye hukata mfano wa masafa kama hayo. Yani ile kufungua na kufunga hivi 600, akifungua tena akipiga hivi 600. Yani hapo hapo Dar es Salaam wala hakunjui mbawa. Dar es Salaam hakunjui mbawa. Mbawa yese, hata hii sekunde mbali. Akikunjua mbawa yake si mashariki na magharibi, hana nafasi hapa, hana nafasi ya kutembea. Na ndio maana Jibril akiwa akija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakuja kwa sura ya mwanadamu, anakuja kama mtu kabisa hivi hivi, anakuja, ataingia, atakaa hapo, ataongea na Mtume kama ile hadithi ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Alikuja akaingia msikitini, alipoingia msikitini akakaa mbele ya Mtume, akapiga magoti, akakutanisha magoti yake na magoti ya Mtume, ikisha akamuuliza maswali, Mtume akamjibu, akamuuliza mengine akamjibu. Alipouliza yale mengine ya mwisho akamwambia, mal mas'ul anha bi'alama min as-sa'il, kwamba mie ninayeulizwa siyajui hayo, wewe ndio unayajua zaidi, wewe ulioleta maneno hayo wewe unayajua. Mtume tayari kishamshtukia Jibril kwamba huyu si wa kawaida. Alipoondoka Mtume anamuuliza Umar, atadri man sail, unamjua ni nani yule aliyeuliza uliza maswali hapa? Anasema hapana, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na we Mtume ndo mnamjua yule. Akaambia basi dhaka Jibril, yule ni Jibrilu. Watu wanauma vidole tena. Sasa ungetuambia hapa hapa. Angesema pale pale, angerukiwa yule, angekamatwa. Kila mmoja anataka kutabaruku naye, mwingine amkumbatie, mwingine ambusu, mwingine amshike mkono hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu kaficha siri pale, kamwacha kwanza kaondoka, alafu kunyuma ndo Mtume anafungua ile siri. Mnamjua yule? Tumjui. Yule ndo Jibrilu. Allahu akbar. Haya, akaja kufanyaje? Anasema atakum yuallimukum dinakum, amekuja kuwafundisha dini yenu muijue. Ndio haya maswali anauliza, mimi namjibu, si mmeyasikia? Dini imekaa sawa. Kwa hivyo kama ingelikuwa Jibril anakuja kwa umbo lake hilo hili tunalolisema hapa, ule msikiti angetosha kuingia? Hatoshi. Hii dunia tu yenyewe hatoshi, ni kiumbe kikubwa mno. Halafu mtu anakuja kusema bwana, malaika wa kaburini bwana, mimi nitapigana nao tu, wale mimi hawanishindi, wawili tu hawanishindi wale Munkari wa Nakir. Bwana wewe, haya maneno ya kebehi haya, maneno ya hovyo hovyo namna hii. Malaika unamjua we maumbo yake? Sauti yake tu kushinda radi, sauti inashinda radi. Hiyo radi ikinguruma tu kwa wewe unatetemeka, unafunga milango. Sasa sauti yake ndio unaenda kukutana naye ana kwa ana hivi, Munkari huyo hapa na wewe uko hapa, anakusemesha. Hiyo sauti yake unaichukuaje? Malaika ni viumbe wakubwa mno, sio kama vile tunavyohisi sisi. Tunahisi kama vile malaika ni kiumbe kidogo dogo hivi, mtu unaweza ukatembea nacho, unapita nacho. Kuna kauli tunaambiwa kwamba kila mtu ana malaika wake hawa, raqibun na atidun. Mtu anazunguka nao, ukifanya hili wanaandika, ukifanya hili wanaandika. Ni sawa, Mungu anaweka hao malaika wawili, ni kweli kabisa. Lakini fikra zako zinaweza zikajenga kama wadogo wadogo kama wewe, au wadogo wadogo zaidi ya wewe, we mkubwa kidogo, au wadogo wadogo. Kumbe sivyo. Mwenyezi Mungu anawaweka kwa mujibu wa hali, lakini maumbo yao si ya kawaida. Jibril alayhi salatu wassalam anasemaje? Akaruka, aliporuka wa kullama dhamma qata'a mithla dhalik, kila anapokunja mbawa basi anakata masafa mfano wa hayo. Fatara ala hadha, akaruka kwa spidi hiyo. 300 amin, ameruka kwa miaka 300. 300 am, miaka 300 anaruka, yuko spidi, ndege iko juu kwa juu hiyo miaka 300. Lakini faajaza wa nazala fi dhilli shajara, akachoka. Alipochoka akatua, lakini ametua chini ya mti. Ukumbuke kwamba hapo yuko Jannatul Mawa, eh? Yuko hiyo Jannatul Mawa, amemwomba ruhusa Mwenyezi Mungu, nikaione hiyo Jannatul Mawa, hiyo pepo ya mapumziko hiyo ikoje.
Lakini ametembea masafa hayo hajafika na amechoka, ametua chini ya mti. Wasajada lillahi ta'ala, akasujudu pale kumsujudia Mwenyezi Mungu Ta'ala. Faqala fi sujudihi, katika sijida yake pale akasema hivi: ilahi hal balaghtu nisfaha au thuluthaha au arba'aha, e Mola wangu we, safari yangu hii ninayokwenda, je, nimeshafikisha nusu yake? Maana naona naenda tu sifiki, nusu yake nishafika, au thuluthaha, au theluthi yake, au rubaaha, au robo yake. Anauliza, anataka kujua masafa, sababu yale aliyoyatumia kutoka huko mpaka kufika pale, kishamaliza miaka 300 na safari hajui na mwisho gani. Je, robo nimemaliza au nusu? Faqala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu akamjibu, ya Jibrail, ewe Jibril, lau tirta 300,000 amin, lau kama wewe utaruka kwa miaka 300,000, miaka 300,000 kama utaruka, kwa maana hiyo bado hujafika, ndio maana yake. Walau a'taituka quwwa, na lau kama mimi ningelikupa wewe nguvu, mithla quwwatika, mfano wa nguvu hizo ulizo nazo, wa ajnihata mithla ajnihatik, na nikakupa mbawa mfano wa hizo ulizokuwa nazo, fatirta mithla ma tirta, na ukaruka mfano wa hivyo ulivyoruka, basi la tasilu ila ushrin min a'shari ma a'taitahu, la tasilu, kwanza wewe hufiki, hutafikia, ila ushrin, hutofikia 1 ya 10, ila ushrin min a'shari, hutofikia 1 ya 10, 1 ya 10 ya nini? Ma a'taituhu li ummati Muhammadin, ya vile nilivyowapa ummati Muhammad. Ummati Muhammad wamepewa mambo makubwa, na umati wenyewe ndio sisi hivyo jue. Usidhanie tunazungumzia habari ya watu wengine huko. Tunazungumzia habari ya umma huu tulionao sisi tuliopo sasa hivi. Lakini ukichanganywa ndani ya ummati Muhammadi, basi ukae kimtume mtume Muhammadi. Sio ummati Muhammadi unasifiwa kwa sifa nzuri, alafu ukipekuliwa wewe, Allahu akbar, mbaya kuliko shetani. Sasa wewe kwenye ummati Muhammadi utatolewa. Sababu ummati Muhammadi ni watu wenye nuru, ummati Muhammadi ni watu wasikivu, ummati Muhammadi ni wanyenyekevu, ummati Muhammadi ni watu dhaifu wenye kuhurumiwa. Wewe hutaki kuhurumiwa. Fi muqabalati rak'ataini min salatihim, kwa kulinganisha na swala zao rakaa ngapi? Mbili. Rakaa zao mbili tu inathibitika au inathibitishwa kupata jannatal ma'wa, pepo ya mapumziko. Mishkatul Anwari. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala man salla alayya ta'dhiman li, mtu ambaye ameniswalia mimi, tena ta'dhiman li, kwa kunitukuza mimi, kwa kuniheshimu mimi, ja'ala Allahu ta'ala min tilka salati, Mwenyezi Mungu atajalia kwenye swala hiyo anayoisoma malakan lahu janahani, Mwenyezi Mungu ataumba malaika mwenye mbawa mbili, janaha bil mashriq wa janah bil magharibi, ubawa mmoja uko mashariki, ubawa mmoja uko magharibi. Warijilahu tahta al-ardi sabi'a, miguu yake imekita mpaka ardhi ya saba. Wa unuquhu muttasilun bil arsh, lakini shingo yake Imeambatana na arshi huko mahala iliko arshi. Wayaqulu Allahu ta'ala lihadha almalak, Mwenyezi Mungu atamwambia malaika huyo, salli ala abdi, mswalie mja wangu. Mungu ndo anamwambia malaika, mswalie mja wangu, kama salla ala nabii Muhammad, kama yeye alivyomswalia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Fayusalli alayhi, basi yule malaika atamswalia mtu yule ila yaumil qiyamati, mpaka siku ya Kiyama. Msalie Mtume, Allahumma salli wa sallim. Basi kwa swala hiyo moja tu ulomswalia ushashughulisha malaika huko. Mungu anaumba malaika, anakwenda huko anakutakiwa kwenda, atapewa amri hiyo, mswalie mja wangu kama vile alivyomswalia mtume wangu. Atafanya kazi hiyo mpaka siku ya Kiyama. Zile thawabu zinazopatikana kwenye swala ile, thawabu zote zonzako. Unajua kuna ibada nyingine nyepesi afu nzuri, nyepesi sana, wala hazitaki hata kutoka jasho. Ni wewe kusema tu Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad, basi. Angalia malaika jinsi wanavyoshughulika, malaika jinsi wanavyohangaika, wanataka kuandika thawabu hizi za swala hii uliosema. Mwingine tayari kisha kwenda huko alikokwenda, kashatoa amri kwamba akuswalie wewe mpaka siku ya Kiyama kwa swala yako moja tu. Je, ukimswalia mara 10? Je, ukifanya 100? Je, ukifanya 1000? Na ndio maana swala ya Mtume inatia nuru katika mwili wa mtu. Nuru yake si ya kawaida. Wewe unaweza ukajiona ni wa kawaida, wewe unajiona wa kawaida, lakini ukifika mbele za watu wanakuona wewe si wa kawaida. Hata kinachotofautisha, hata wao ukiwaambia hebu elezea utofauti wake ni nini, pia hawezi kueleza. Na wewe mwenyewe pia hujijui kwamba uko tofauti, lakini watu wanaweza kukuogopa. Shehe, tia dua bwana, shehe swalisha bwana. Mimi jamani, mimi sijui. Wewe swalisha tu hivyo hivyo. Sasa tayari washakushtukia, huyu si wa kawaida huyu. Naam. Inapita wapi? Inapita wapi vipi? Ya malaika kwenda mpaka ardhi ya saba. Wewe sikia hivi, shingo umeambia imepenya mpaka kwenye nini? Miguu inakita kwenda wapi? Unafikiri kwani hii ardhi ni ngumu sana kwa malaika? Ardhi si ngumu sana kwa malaika. Ngoja nikupe story kidogo. Ukienda Maka, Madina kule kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna sehemu inaitwa Badri. Pale Badri ndiko palipopiganwa vita hiyo kubwa hiyo mpaka Uislamu ukawa umepata heshima. Pale palipopiganwa ile vita bondeni kidogo hivi, lakini Bwana Mtume aliwekewa kibanda sehemu ya juu kidogo. Pale kibandani akawa anaangalia kule bondeni mapambano yanavyoendelea. Lakini siku ile Mtume alipata tabu sana, kwa sababu jeshi lake lilikuwa ni wachache, lakini makafiri walikuwa wengi kuwazidi hawa mara tatu. Sasa Mtume akawa anapata shida, leo tukishindwa hapa itakuwaje dini ya Mungu hii? Anamwambia Mungu, ya Allah, Mungu nakuomba, ukitaka Mungu utajwe katika hii dunia leo tupate ushindi hapa. Tukishindwa leo, wallahi Mungu hutatajwa huku duniani. Mwenyezi Mungu kaipokea ile dua, akawatuma malaika. Malaika wamekwenda, lakini walipofika wametua kwenye mlima. Tunajua milima ile ya Saudia ni mawe, lakini walipofika kwenye ule mlima, walipoteremka, ule mlima ulisagika sagika ukawa mchanga, mchanga kabisa, kama mchanga wa kujengea nyumba. Na Saudia hakuna mlima wenye mchanga ila huo mchanga kabisa, hata ukichota hivi Unaweza ukamimina mahala pengine watu wakapanda mpaka kule juu kabisa kileleni, ni mchanga, lakini asili yake nini? Malaika pale ndivyo waliposhukia. Sasa kile kishindo kile cha kushuka kile, jiwe linageuka mchanga. Je, huyu anayemuumba Mwenyezi Mungu aje afanye kazi yako wewe ya kukuswalia, lakini ukubwa wake angalia, miguu imepenya mpaka wapi? Ardhi ya mwisho, na huku shingo imekwenda mpaka mwishoni huko. Haya ni maumbo yake, wala kuitoboa hii ardhi kwake sio kazi. Akiikanyaga hivi kama sponchi, yani inatoboka tu. Wewe hapa mpaka utumie si magrili si mavitu gani ndio uchimbe, na mara nyingine unashindwa, magrili yako yanashindwa. Lakini Israeli au Mikaeli, Israfil au malaika yoyote yule, hayo ni mambo mepesi sana kwao. Ardhi ile mpaka leo ule mchanga upo. Alafu maajabu ya Mwenyezi Mungu, hata mvua ikinyesha ule mchanga haushuki, kushuka chini ya mlima haushuki, mchanga unabaki pale pale. Mvua inyeshe itakavyonyesha, ule mchanga haushuki hata nani moja hivi. Sasa watu wakawa wananiuliza, sasa shehe, tuchote kidogo tu twende nao nyumbani. Kaambia Bwana Mtume kakataza mchanga wa Maka na Madina usitolewe Maka na Madina, bakie pale pale. Umeona bwana eh? Hao ni malaika. Tusimame hapa eh? Inshallah tuje tuondokee hapo. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala man salla alayhi sio hapa hapa Zubdatul Waidhina eh? Ndio tutakuja kuondokea hapa. Hebu nipe penseli yako niweke alama. Allahumma ghnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa jammilna bil afya wa krimna bitaqwa. Sallallahu.